My brother and sisters from another mother. E bane, unaambiwa ya kwamba vizuri havitaki pupa, vinataka simple. Unaweza ukachukua maneno hayo ukapigia lamination, yasije yakaloa, yatakusaidia baadaye, afu utanishukuru sana. Hii hapa ni media yako Jeja No Stress TV. Fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utaishi na mimi kijanja sana. Siku ya leo niko maeneo fulani kwenye wanasemaga kipompa ya mazingira ya kempu hapa mwanangu, ila nakukumbusha tarehe 13 tuna jambo letu No Stress. Kama ya subscribe, share, like and comment, utapata matukio yote kutoka wapi? No Stress TV. Siku ya leo niko na mojawapo ya washiriki ambao wataperform siku ya challenge ya tarehe 13. Unamfahamu ni nani? Sitosema jina lake, lakini mimi namfahamu kama Father P Diddy, ndo anajiita siku hizi Father P Diddy. Anakwambia kwamba awezi akajiita Baltazar kodi 400. Cause Baltazar kwake ni kama mshangazi fulani hivi, ila anakwambia kwamba ni Father P Diddy. E bana, nitoe shukrani za dhati kwa marafiki zangu ambao wana support vikali sana huko United States, akiwemo Mr. Tupac, pia yupo Director Bilva na Sharap kwa mtu wangu wa maana sana ambaye yupo Australia pale state ya Co Bank pale, ananisupport vikali sana afu saluti sana bro. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Ah, uko sawa?
Sana.
Take five.
Take five we. Take five. Take.
Okay. Ah, wewe si ndo Mr. Baltazar eh?
Ah ah, ndo weje.
Nani vile?
Jakasongo.
Jakasongo. Faza nani?
Eh?
Faza nani?
Papa P Diddy.
Faza P Diddy.
Wewe. Rajabu wewe.
Aise, hebu waambie kidogo kuhusiana na tukio ambalo tutakwenda kulipiga tarehe 13.
Mi nasema tu macho ni ya kwao, manake ushindi ni wa kwangu, kwa sababu hilo tukio litakuwa ni kubwa.
Yeah.
Kama tukio ni kubwa, mi nahisi kwamba wale wanaonitaka mi nitakuwa na ushindi, lakini pia wale maadui ambao watakuwa upande wa pili, basi ni waandae machozi, kwa sababu mimi sijawahi kushindwa na kitu.
Okay. Yeah.
Waandae machozi, watalia.
Na pia ukiangalia mpinzani wako wa siku ya tarehe 13 ambaye atakuwa ni mpinzani wako anaitwa Mr. Gatuso Anyanga. Je, umemwandalia mapigo gani ya kumkalisha chini?
Mapigo kwanza tale nji akulaki sana na nshinda mimi, unaweza ukaona angu tumbu hivi, lakini ni kulya mangile flat ngana, lakini angu flat iko na bei iko ya gharama, ni kuulya bene bene mona ine ano watu ambao bede miro maziwa ni buna kula weka marowe 10 mona biniko alacha bitu.
Unahamisha Lakini ukiangalia kwenye challenge ambayo imetoka hapo, Mr. Gatuso alimpiga Mama Zuu chini sana kwa tuligharamika kilo 3 ya nyama ya nguruwe tukaweka na roe. Bili ilikuwa roe 40 lakini hawakumaliza, ila tulikuwa tumechukua roe 25. Kwenye roe 25 kulibaki roe 7 tu. Afu ambaye aliugonga mwingi sana pale alikuwa ni Gatuso Anyanga.
Ndo aliugonga mwingi kwa Mama Zuu.
Yeah.
Sasa hivi anakutana Faza P Diddy. Kwanza ana chache za na P Diddy kwa wa mchezo. Kuitiwa ulisikia. Jiandae. Unaweka
Oya we, mimi sina neno. Na kukumbusha tena mwanangu hapa No Stress TV, usipitwe na matukio nyumbani. Tuna hadi mapididi hapa. Bado sijakuletea Baltazari, kuna Baltazari sasa. Kodi ya 400. Huyu bado ni P Diddy. Ila ikumbuka kwamba P Diddy ndo baba lao. Maana Baltazari anapita na wanawake tu. Lakini P Diddy ana mix wanaume, wanawake wote.
Wanawake wote. Bosi amuita nyole mwere. Tale uleta kwa ni mwanaume ni mwanamke. Mwanamke akichelewa lumiana tapinjwe nkongo. P Diddy ojo.
Kwa hivi kitokea hata umebahatika kumpata yule mbibi ambaye ametrendi kwenye mitandao ya kijamii, yule Arms Boy yule, unapita naye?
Ng'omba zeki maini shule. Napindisha wishiri wa mchezo.
Unavyenga kabisa.
Ye. La bibi. Twena swali.
Anakuambia kwamba akipata fursa kukutana na bibi Arms Boy, zile teki za kuigiza igiza kwenye mambo ya chumbani chumbani kwenye kitanda hivi. Ah, mbona mzee anazaa?
Anabuta na mia ayashiwa.
Lakini yule aweza akazaa kaka yule.
Ini ni ajabu. Akangula bakumba. Ulikuwa hujui ingine jina.
Ule mwenye azaraki ule mwenye iko na vijiti vya mingi mwili. Mimi niko nafungua vyote. Maziwa male mamanga.
Oye, bado tunacheka. Hii hapa bado exclusive tu, bado tukio nzima. Nakwambia jamii, nakuletea kodi. Nakuletea kodi ambazo zinaweza kazi, au sio? Unaambiwa kucheka unaongeza siku za kuishi. Na nilivyokaa kiprofesa hapa mwanangu. Mimi sio daktari, sema tu mapigo amekubali.
Profesa ule.
Lakini hebu No, mimi sio Muislamu PDD.
wewe ni Muislamu. Hebu nicheke. Ndo gisu isema. Kuyo mashindano kuko franga mwenye atashinda. Ili niongeze mosu ni chuna lya bilingatere.
Kwenye hilo shindano kombe nitawawekea atakuwa ni mwanamke ambaye atashinda anapita na demu.
Tana demu. Sasa mademu wa siku hizi wako na nani? Mama ndo bana.
Sio wale wa demu ambao mmewazoea bia mbese, wale ambao ushaona kwenye mavideo.
Ubumanya biro uchunge ngashi haraka o.
Bado
ndiba master plan babu bya ebiswa.
Tato naipata.
Bo pisha onda 8. Huu ni mwaka wa 8. Mwaka wa mafanikio. Befa lango meza le igomba ni machana.
Mwaka wa kutoboa.
Mwaka wa kutoboa, mwaka wa matajiri. Tuwa undi nongi nibe ete. Nibe professor ete.
Lakini kwambie tu kimoja, mwaka uliopita, mwaka wa 2024, Dayo aliimba kwamba mwaka huu ni wangu. Zilivyopita siku kadhaa akaja kuimba kwamba mwaka wa tano hata mpenzi sina sina. Tuna hofu ya kwamba na utakuja kutuimbia kwamba mwaka wa tatu hata mpenzi huna, hata gari huna, hata 10,000 huna, na unasema huu mwaka ni mwaka wa mafanikio.
Achana masuala ya mapenzi, unajua sisi ni waheshimiwa, tuna wapenzi na tunawasubiri bado hapo kwenye matatizo. Kwa hiyo mimi na mpenzi na mke.
Hivi Jakasongo hujaoa kabisa?
Nina mke lakini ndio hivyo tena kuna changamoto.
Una mke lakini kuna changamoto.
Sawa.
Labda ulikuwa umeolewa au ndio ulikuwa umemuoa?
Kwanu wanu wasa ambwa nilikuwa nimeolewa mie tena. Ungoto chine na nke.
Inawezekana bro, kwa ukiangalia zone ya 14 kule imekuwa ni stand. Watu wanakwenda kupaki kule.
Inu TV le no stress. Tochenge Kiswahili ala nache.
Okay, hivi tofauti na maisha ya kuigiza. Tofauti na maisha ya kuigiza, sawa? Tuende kwenye story tu ya kawaida kwenye maisha yako ya kitaani pale. Yeah. Ushawahi kukutana na demu afu akawa anakuchaji pesa mara kwa mara kama mnadaiana hivi? Pesa ya kuonga tu. Ila anakuomba, "Mpenzi wangu naomba kanisave nikanunue box ya nikanunue packet ya chupi, nikanunue tight, nikanunue gen." Anakuchaji kama mnadaiana. Ishawahi kutokea?
Kuonga mwanamke ni kawaida, ila za kwangu zina macho.
Zina macho?
Zinatoka mpaka moyo ukubali moyo wa msichana. Kozi ukiangalia sura na mavazi havitoshi kwenye swala la kumpenda mwanamke.
Sura na mavazi havitoshi. Nikiongeza nyashi.
Nyashi nde bashimokomba mashindano babo. Mamokombo shindano cha ngulube wamone nyashi ti nyashi yenu nyashi lemu lelo nyashi ile umutu. Enge nyashi emu etu ashimone ale uishona kama kalio abarundi.
Wale watoto wana boost.
Makuba ye abwa makuba mino maundu.
Bana bana mu boost
maundu sanga mtwali wa binu abimara nkongo. Vile ukifanya vile vyetu vya nani ile ana bibi.
Bana Jakasongo ananifurahisha sana. Nisichonge sana mwanangu. Nakumbusha kwamba tarehe 13 tuna jambo letu. Mimi sitaki uje nilaumu kwamba mimi sikuona tukio nzima. No, why unafeli ndugu yangu? Hata kama upo Australia, upo Sweden, upo Canada, Marekani, United States, United Kingdom, Vietnam, Cambodia, Malawi, wapi and so on. Tembea na media janja No Stress TV. Wa Nigeria hawaelewi Kiswahili lakini wanatembea na No Stress TV. Hivi najiuliza na nauliza swali kwa ndugu zangu wale ambao wanajinyonga. Nchi kama Tanzania unajinyonga. Why? Kwa nini? No Stress TV iko hapa. Matukio ya kufurahisha yapo. Kuna siku fulani mimi kuna demu alinikera mpaka nikachukua maamuzi ya kujinyonga, lakini nilipotembelea YouTube pale niliingia kwenye shoti za No Stress, nilipata clip ambayo ilinifurahisha sana mpaka nikairisha swala la kujinyonga nikaacha. Oya we, tukutane next day. Ciao.